Umuhimu wa Volodymyr Zelensky kwenda na makamu wake kwenye ule mkutano?
Ah, of course kulikuwa kuna huo muhimu kwa sababu tangu vita vimeanza mwaka 2021 mpaka leo, mazungumzo yote ambayo amekuwa akiyafanya Zelensky ya kwenda kutafuta ufadhili, labda akienda kwa mfano juzi ametoka Uingereza, Marekani, amekuwa akienda yeye kama yeye, amechagua yeye kuwa maarufu zaidi katika hii vita kuliko makamu wake wa rais, kwa sababu pia ya aina ya uongozi wa Ukraine, na si uongozi wa Ukraine, uongozi tu wa mataifa mengi.
Eh. Mm. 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 Mm.
Unapokuwa wewe rais alafu nchi inapitia kipindi kigumu, inabidi wewe kama amiri jeshi mkuu na head of state utoke front moja kwa moja kutetea nchi na kuzungumzia mipango ya nchi kuliko kumtumia makamu wa rais ama kwenda naye, kwa sababu kuna madhara makubwa.
Mm. Mm.
Yani kuna faida ndogo na madhara makubwa.
Mm.
Faida ni kwamba utaonekana una balance demokrasia, lakini madhara ni kwamba huyo makamu wa rais ambaye unataka kumtuma sehemu ama kwenda naye anaweza akatumia advantage kukupindua wewe au kukufunika wewe kimataifa, kwamba wewe ukakubaliana na nchi hivi afu yeye akazunguka kwamba moja mbili tatu.
Mm. Kukupindua, okay.
Na mifano kama hiyo ipo kwamba kuna makamu wa rais ambao wameshawahi kuwapindua marais wao kipindi ambacho nchi fulani inapitia katika hali ya sintofahamu.
Mm.
Kwa hiyo mi namuelewa Zelensky, pambania kombe mwenyewe, kwa sababu kwa wakati kama huu ni marufuku kuamini mtu mwingine yoyote yule ndani ya ikulu ile
Okay. Marufuku zaidi yako.
Na ukiangalia Zungu, sio tu ishu ya kupambania makubaliano au kwenda kutafuta ufadhili au
ya Kiev. Ndio. Mm.
Mm.
kutafuta misaada toka sehemu nyingine, anaenda yeye.
Mm.
Mm.
Takurudisha nyuma kidogo, Zelensky pia alishawahi kwenda uwanja wa vita, yeye kuwa mstari wa mbele kwenda uwanja wa vita wakati yes,
Mm. Kwenda kuangalia.
Mm.
kuangalia kile ambacho kinafanyika kwenye uwanja wa vita. Ni vitu ambavyo vimetokea mara chache sana kwa viongozi wengi wa kitaifa. Wengi wamekuwa wakiwaachia jemedari wa vita wao ndo waende wafanye hivyo, na wenyewe wanapewa tu taarifa na vitu kama hivyo, lakini kwa upande wake imekuwa ni tofauti, na ni mmoja kati ya watu ambao inawezekana kuna mmoja ama nyingine anajipambanua kwamba yuko na wana Ukraine bega kwa bega.
Waende. Mm. Una maoni gani kwa kinachoendelea kati ya Trump na Zelensky?
Eh.
Mimi binafsi yangu naiona kama ni namna ya kutafuta kumdefeat mtu, sio?
Mm.
Umeelewa vizuri eh? Kwa maana ya kwamba ukiangalia namna ambavyo makubaliano yalikuwa kati ya Ukraine na Marekani, na sio ya juzi ambayo yamefanyika, ni ya muda mrefu.
Mm.
Ukiona namna ambavyo kinafanyika unagundua tu kwamba kuna namna ambavyo ukiangalia kwenye yale majibizano, Marekani ni kama anamlaumu Ukraine kwa nini anakubali kuwatoa kafara raia wake, kwa nini asikubaliane na kile ambacho Urusi wanakihitaji ili
Mm. Anam Ukraine. Mm.
Mm.
kuwasaidia
Wawe sawa.
Yeah.
wananchi wa nchi yake.
Mm.
Kwa upande wangu mimi, kila nchi unajua, moja kati ya matakwa ya au niseme nini, matakwa ya rais kwenye nchi ni kutetea rasilimali na watu waliopo katika nchi husika.
Na watu, yes.
Of course.
Kwa hiyo anachokifanya rais wa Ukraine ni mpango ule wa kutetea rasilimali za nchi yake kuto kuchukuliwa na vitu kama hivyo, lakini Ukraine haina nguvu kama ambavyo nchi nyingine ziko, kama ambavyo Urusi ipo.
Mm.
Urusi ina nguvu kubwa dhidi ya Ukraine, kwa hiyo lazima tu kwa moja ama nyingine, kama Ukraine hawezi kupambana kutafuta usaidizi, hawezi kushinda hiyo vita, na mwisho wa siku atapoteza watu kama ambavyo amepoteza, lakini
Mm. Mm.
Mm.
vile vile itafikia sehemu atapoteza rasilimali ambazo amekuwa akizitetea. Nini kinatakiwa kifanyike? Nini kinatakiwa kiende sawa? Ni mataifa mengine kuona namna gani ambavyo inaweza ikamsaidia Ukraine ili aweze kuondokana na hili jambo.
Mm.
Nimeona jana, si juzi, ameenda kwa waziri mkuu wa Uingereza
Amepata fedha kwa ajili ya nani?
kwenda kuomba upatanishi na kuomba msaada kwa ajili ya kwenda kumsaidia kwenye hilo jambo, na waziri wa Uingereza amesema yuko tayari kutoa msaada kwa ajili ya hiyo.
Mm.
Lakini vile vile kama ili jambo litaendelea kwa muda mrefu na litaweza kuchukuliwa hatua kubwa, linaweza likaleta kile ambacho Trump ameita ni vita ya tatu ya dunia, kwa maana ya kwamba kama nchi kubwa za duniani
Mm. Mm.
Mm.
zitaamua kujigawa, Uingereza kaamua yeye kukaa na Ukraine, Marekani ameamua kukaa na Urusi. Kama unavyofahamu, Donald Trump ni mmoja wa watu ambao kwenye uchaguzi uliopita, achana na huu ambao ameingia, ule uliopita, Alisaidiwa na intelijensia ya Urusi yeye kuweza kushinda uchaguzi.
Mm. Mm.
Obvious mtu kama huyo ni lazima ataweza kulipa fadhila kwa upande wa Urusi. Unakumbuka Marekani ya rais aliyopita ilikuwa haielewani kabisa na Urusi.
Mm.
Si umeelewa vizuri na rais wa Urusi.
Mhm.
Lakini Marekani ya sasa hivi umeiona ambavyo rais wake anaelewana naye na wamekuwa wakizungumza mara kadhaa kutokana na kile ambacho kinatokea. Lakini kwa namna moja ama nyingine, hii kinachotokea kati ya Marekani na Ukraine na kauli za Donald Trump ni furaha kwa rais wa Urusi, sababu kile ambacho yeye anakitegemea ndicho ambacho Donald Trump anaenda kukifanya au amekuwa akikishauri kwa Vladimir.
Wa Urusi. Mm. Zungu, unadhani Trump kutumia maneno ya kusema kwa sababu tulikupa fedha, tulikusaidia fedha, kwa hiyo unatakiwa wewe uturudishie zile fadhila kwa kutupa moja rasilimali kwenye nchi yako.
Of course.
Unadhani hii inaweza inamuia vigumu namna gani Volodymyr?
Kuna msemo wanasema, ni msemo maarufu sana kwa wanadiplomasia, wanasema no free lunch in America.
Mm. Mhm.
Hakuna chakula cha mchana cha bure Marekani. Yaani wanakuambia wanadiplomasia Marekani akikwambia kuna chakula cha bure Washington au New York, uwe makini, lazima utalipia.
Jiulize. Eh.
Yaani huo msemo yani kwa watazamaji wa ST Bongo Morning Bantu
Hata kama sio leo.
Mm.
waingie Google waandike no free lunch in America meaning, wataona kwamba ni msemo ambao unamaanisha chochote ambacho anakupa Marekani utakilipia, ni swala la muda na wakati.
Mm.
Ndicho ambacho kinatokea kwa Zelensky. Utawala wa Biden ulimpa mabilioni ya dola ili kuweza kukabiliana na Urusi, lakini malengo yalifeli kwa sababu ni kipindi ambacho Urusi alipata mafanikio zaidi kwenye vita kati yake na Ukraine.
Mhm. Kukabiliana na mm.
Amechukua zaidi ya 20% ya ardhi ya Ukraine, na ukizungumzia 20% ya ardhi ya Ukraine unazungumzia zaidi ya nchi nne za Ulaya.
Mm.
Yaani unajua watu wanaiona Ukraine simple, lakini kijiografia Ukraine ndo nchi kubwa kuliko zote ambazo zinapatikana barani Ulaya moja kwa moja.
Mm.
Urusi ni nchi kubwa ambayo inapatikana Ulaya na Asia. Ila ukichukua nchi ambayo inapatikana Ulaya moja kwa moja, Ukraine ndo nchi kubwa. Sasa 20% ambazo Urusi amezichukua ni zaidi ya nchi nne za Ulaya kwa ukubwa wa maeneo.
Mhm.
Kwa hiyo mpango wa Marekani wa kuifadhili Ukraine ili kupambana na Urusi ulifeli, kwa sababu kwenye vita tunaangalia aliyepata mafanikio ni nani. Aliyepata mafanikio zaidi hapa ni Urusi, kwa sababu amedhibiti eneo kubwa la Ukraine.
Mm.
Ukraine hajajiunga na NATO, Ukraine hajajiunga na EU. Na sababu kubwa ya vita kati ya Ukraine na Urusi ni Urusi kumzuia Ukraine asijiunge na NATO wala EU, kitu ambacho mpaka sasa hivi Ukraine hajafanikiwa, sio NATO wala si EU.
Mm.
Kwa hiyo kwa mafanikio Urusi amepata mafanikio makubwa zaidi.
Amepata, yes.
Kwa hiyo Trump akipiga mahesabu kama Skawa alivyosema, ana urafiki na Putin yule, Putin ndo alimuingiza madarakani 16.
Eh.
Kwa hiyo maana yake lazima akae upande wa Putin. Sasa maana yake nini? No free lunch in America. Ukraine wana madini adimu ambayo sasa Marekani wanataka kuyachukua yale madini kuyachimba ili iwe fidia ya mkopo ambao waliwapatia Ukraine kupambana na Urusi.
Mhm.
Yaani Marekani ya kumsaidia Ukraine pesa ya bure, ilikuwa ni mkopo, kwamba Kamila, si unapigana na Skawa, wewe si una nguvu ya kupigana na Skawa, unahitaji silaha, unahitaji nini, mimi nakukopesha basi shilingi 20,000.
Mhm. Ndio.
Ila hiyo 20,000 Kamila, wewe pale kwako si una matembele, mimi nitachukua yale matembele mpaka 20,000 yangu iishe, kwa sababu hela ya kunilipa una.
Mm. Lakini kabla ya hayo makubaliano wakati wa utawala wa Biden, inamaanisha kulikuwa kuna hayo makubaliano hapo kwamba mimi nakupa wewe.
Ndicho kinachotokea. Ni mkopo. Hata upande wa Biden hawakuwahi kusema kwamba wanampatia Zelensky ile hela moja kwa moja, ilikuwa ni mkopo.
Mm. Eh. Eh. Okay.
Kwamba hatukupi moja kwa moja, ni mkopo ambao Marekani wanawakopesha Ukraine kwa ajili ya kupambana dhidi ya Urusi.
Eh.
Yaani hata wakati wa Biden ilikuwa ni mkopo, haikuwa ni hela ya moja kwa moja. Ila kilichobadilika ni kwamba Trump ni mfanyabiashara na yeye anataka kurudisha ile inaitwa Make America Great Again.
Mm. Yes.
Again,
Kwa hiyo ili kuifanya Marekani kuwa great again, Zuia mipango yote ya fedha ambazo zinatoka kwenda kwenye vitu ambavyo havina faida moja kwa moja. Ndio anachokifanya Trump, kwamba sasa hivi nimezuia, lakini nataka hii fedha irudi kupitia madini, kwa sababu wewe Zelensky na nchi yako ilivyo, huna uwezo wa kunilipa hivi sasa. That's it.
Ukraine atatoboa kwa hali hii kweli?
Hawezi kutoboa bila msaada wa Marekani, hata huko European Union, Uingereza,
Uingereza
Hata akipewa hiyo mkopo wa vifaa vya kusaidia kupigana bado haitotosha.
Ubelgiji, hawezi. Marekani, sikiliza Kamila, hii dunia hawezi. Hii dunia imegawanyika sehemu kubwa mbili. Yaani ili uwe salama kwenye hii dunia lazima uchague upande, uwe mashariki au magharibi. Huku mashariki baba yao ni Urusi, ambao kuna mataifa kama China, Korea Kaskazini. Huku magharibi baba yao ni Marekani, ambapo kuna mataifa kama Uingereza, Canada. Sasa Zelensky vita ilipoanza alikuwa anasaidiwa na magharibi, ambapo baba yao ni Marekani. Sasa hivi Marekani amemkataa, bado amebaki magharibi, ila anataka kwenda kwa Uingereza. Sasa Uingereza, Canada, Ubelgiji hawawezi, au Ufaransa hawawezi kufua dafu bila Marekani.
bila Marekani, yeah.
Marekani ndo baba wa magharibi, na hizo nchi ambazo Zelensky anataka zimsaidie kwenye vita bila Marekani, wote wanamtegemea Marekani. So it is impossible mission.
Na ukiangalia kwa sasa hivi ameingia ni kama mgogoro wa sintofahamu dhidi ya Marekani.
Ndio.
Kwa Marekani anadai kile ambacho
Yeah.
Aliki.
aliwekeza.
Yes.
Sio, umenielewa? Kwa sasa hivi anadai kile ambacho aliwekeza kwa Ukraine. Ukraine haipo tayari kukitoa kutokana na jambo ambalo lipo kwamba sawa, ulinipa msaada lakini haujasaidia kuondokana kwenye hili changamoto ambayo
Okay.
Yes.
Lakini Trump yuko sahihi kudai hicho anachokidai.
nilikuwepo. Yes, kwa sababu ndio makubaliano, walikuwa ni makubaliano, walisaini makubaliano, sio,
So alimkopesha na ni makubaliano.
Okay.
umeelewa vizuri?
Ehe.
Trump sio kama anamuonea Ukraine. Hapana, anafuata kile ambacho kipo kwenye makubaliano. Ukisikia hata maongezi yake ambayo anazungumza moja kwa moja, anasema kwamba haya yalikuwa makubaliano ambao tuliwekeana pamoja. So kama unarudi tena kutaka msaada mwingine, vipi kuhusiana na makubaliano ya awali?
Yale ya awali.
Turudi kwanza kwenye makubaliano ya awali, tukubaliane kwamba mimi nachukua kile ambacho niliwekeza kwako. Sio, umeelewa vizuri? Kama nachukua nilichowekeza kwako, na yeye moja kati ya mambo ambayo anapambana na Urusi ni pamoja na kuto kuchukua rasilimali, kutoa rasilimali za nchi yake kwenda kwenye nchi nyingine.
Za nchi, yes.
Ndio maana mwanzoni nimekuambia kwamba huenda rais wa Urusi huku aliko anatabasamu na kucheka haya maugomvi yanayoendelea, kwa sababu anaamini kabisa kwamba Marekani hawezi kumpa msaada Ukraine, kwa sababu akifanya hivyo anakiuka kile ambacho alimtendea Trump.
Yeah.
Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo Trump naye yupo kwenye 18 za Urusi.
Kwenye hatihati.
Sio, umeelewa vizuri? Kwamba na yeye mwenyewe pia akifanya jambo ambalo litakuwa kinyume na Urusi, kuna namna ambavyo urafiki wao yeye pamoja na rais wa Urusi na Putin utafanya nini? Utatetereka, kwa sababu wewe yaani haiwezekani mimi nikawa rafiki wazungu wakati huo huo ni rafiki wa adui wazungu.
Niwe okay.
Sio, umeelewa vizuri?
Hiyo haiwezekani.
Ndio hicho ambacho kipo hapo katikati. Putin na Zelensky ni shari shari.
Ni
Sio, umeelewa vizuri? Lakini Zelensky na Trump walishawahi kuwa na makubaliano kinchi kabla ya Trump. Sio, umeelewa vizuri? Kinchi. Wamekuja sasa hivi anadai jambo lake, madini yangu na yahitaji, na moja kati ya nchi ambazo zinapambana na rasilimali za madini ni pamoja na Marekani. Inayataka haswa, sio, umeelewa vizuri, kiukweli ukweli.
Inayataka kweli na imedhamiria.
Na ndio maana kuna muda mwingine ya vita ya Kongo wanasema kwamba kuna namna ambavyo Marekani ina mkono wake pia kwenye hivyo vitu, sababu ina madini mengi yanatajwa kuchukuliwa pale katika mji wa Goma na kwenda sehemu nyingine.
Na kuna mengine yamechukuliwa kwa taarifa za juzi kati.
Yeah.
Sasa kitimtimu kwa Volodymyr. Tukiona amekaa kwenye mazungumzo si zaidi ya miaka 3, ni zaidi ya amekuwa kwenye haya mazungumzo kwa muda mrefu sana. Unadhani huu ni wakati mwafaka wa yeye kusalenda? Jamani, sawa, niko tayari
Unahisi akisurrender nini kinatokea?
tusaini huu mkataba.
Shida ni kwamba Zelensky anapata hofu ya kusurrender kwa sababu moja kubwa. Vita imemkalia pabaya. Mwanzo tumesema hapa 20% ya ardhi ya Ukraine sasa hivi inamilikiwa na Urusi. Maeneo ya Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia na kadhalika. Hayo maeneo ambayo Urusi anayamiliki ndio maeneo yenye madini kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Sasa Zelensky hana shida na kile kinachoitwa makubaliano.
Ila shida yake ni kwamba mimi nikikubali kusitisha vita, hii ardhi yangu ambayo imechukuliwa na Urusi itakuwa ardhi yangu ama nitaiacha kwa Urusi?
Okay.
Na anafikiria hivyo akiwa na machungu ya kile ambacho kilitokea mwaka 2014 ambapo Crimea ilikuwa sehemu ya Ukraine, ilichukuliwa na Urusi mara baada ya majeshi ya Urusi kushinda dhidi ya majeshi ya Ukraine. Kwa hiyo wanachokifanya Urusi kila inapotokea mgogoro kati yao na Ukraine ni kuchukua sehemu ya Ukraine, kwa sababu hawaiamini Ukraine, wanaiona ni sehemu ambayo adui anaweza kukaa na kutumia nafasi ya Ukraine kuwa karibu na Urusi kuishambulia Ukraine.
Mm.
Nitakupa mfano mmoja. Unajua, na sababu zote za muungano kati yetu sisi Tanganyika na Zanzibar, sababu moja kubwa ambayo ipo ni sababu ya kiusalama.
Mhm.
Kila nchi ina maeneo ambayo kitaalamu tunayaita pinpoint. Yaani kwa mfano ukitaka kuipeleleza Tanganyika, hii tunaoita Tanzania bara leo, lazima upite Zanzibar, kwa sababu Tanganyika na Zanzibar wanaingiliana mambo mengi ikiwemo utamaduni, rangi za ngozi zao, masuala ya kijamii.
Mm.
Kwa hiyo kupenyeza ujasusi inakuwa ni rahisi kuwapeleleza, kwa sababu ukikaa Zanzibar ni rahisi kuipeleleza Dar es Salaam ambayo ndio uti wa mgongo wa Tanzania. Sasa pia ukikaa Ukraine ni rahisi kuipeleleza Urusi, na ndio maana Urusi hataki Ukraine ajiunge na NATO, ajiunge na EU, kwa sababu atakuwa anakaribisha maadui zake wakae sebleni, alafu yeye yuko chumbani. Ni sawasawa, ili uilinde Dar es Salaam lazima Kisarawe iwe salama. Ile Kisarawe unavyoiona haiwezi kuwa salama bila Dar es Salaam kuwa salama.
Ndio.
Kwa hiyo ili uilinde Urusi lazima Ukraine iwe salama. Hicho ndicho ambacho kinamfanya Putin kusogeza majeshi na kumzuia Zelensky kutokujiunga na NATO pamoja na EU.
Kwa hiyo unavyoona Putin ameyachukuliaje haya mazungumzo kati ya
Tuna kibonzo baadaye atakuja nacho Skawa.
rafiki yake fulani hivi
Tuna kibonzo atakuja nacho Skawa.
Ndio maana mimi mwanzoni
na adui?
nimekwambia kwamba watu ambao wametengeneza kibonzo ambacho tutakuja kuwekea baadaye ni kwa sababu ya hiki ambacho kinaendelea, hiki ambacho kimefanyika juzi, na mpango wake yeye pia Zelensky wa kuweza kuondoka na kwenda Uingereza kuendelea kupambana kwa ajili, yani ni sawa na kifo cha mfamaji, kwamba bado anaendelea kupambana kwa ajili ya kuweza kuifanya Ukraine iendelee kuwa sawa.
Mm. Mm.
Lakini kama alivyozungumza Zungu, hali bado ni ngumu bila Marekani, si umeelewa?
Mm.
Na sio kwamba yeye hajui, anajua.
Mhm. Anajua.
Anaenda kule kwenda kuomba msaada wao wamshawishi Marekani ili aweze kuwa msaada kwake, kitu ambacho kwa sasa hivi ni kigumu sana kumshawishi Marekani awe msaada kwa Ukraine, wakati Marekani sasa ni rafiki mkubwa wa Urusi.
Mm. Na alisema Volodymyr kwamba yeye anahitaji kusaini makubaliano ya kwamba nchi yake iwe salama na isaidiwe kivita, lakini si vinginevyo.
Ni mwaka jana mwaka juzi walisitisha kidogo vita kwa sababu ya mijadala ambayo ilikuwa inaendelea.
Mm.
Nafikiri pia ni pamoja na sasa vita vimekuwepo, lakini si kama ambavyo ilikuwa mwanzoni, kwa sababu ya hiyo kupisha au kuruhusu mazungumzo yafanyike, na mwisho wa siku Urusi anaamini kwamba Ukraine hana cha kufanya zaidi ya kukubali kile ambacho yeye anakitaka, na akikubali kile ambacho yeye anakitaka, kama alivyozungumza Zungu, ni kwamba hata yeye baadhi ya ardhi au baadhi ya maeneo ambayo yanatawaliwa na Ukraine yatakuwa ya Urusi.
Si kama ilivyokuwa mwanzo. Toboe. Eh. Mm. Mm.
Yaani hiyo ni obvious, haina hata issue ya kufikiria sana. Yatakuwa ni ya Urusi. Moja kati ya sababu ambayo inamfanya Urusi apambane na Ukraine ni kuikonka. Si umeelewa?
Mhm.
Kwamba iwe chini yake, kwamba chochote ambacho kinafanyika Ukraine, yeye awe anajua, yeye awe na taarifa.
Na hiyo kwa sababu tu ndio hivyo Skawa, upo sahihi sana, kwa sababu ili Urusi awe salama lazima Ukraine iwe salama.
Mm.
Yes.
Ndio.
Yaani ndo maana nikatoa mfano hapa, ili Tanzania bara iwe salama, hii Dar es Salaam ambayo sisi tupo, ili iwe salama ni lazima maeneo mawili makubwa yawe salama, Zanzibar na visiwa vya Komoro ambavyo ni karibu kabisa na Dar es Salaam na vinashabihiana utamaduni, rangi na kila kitu na wananchi wa Dar es Salaam.
Mm. Lazima. Eh. Ndio. Mm.
Hata wale wa Urusi na Ukraine kama wanavyosema Sikawa, ni watu ambao lugha wanaongea moja, ngozi wanafanana, utamaduni wanafanana, hivyo ni rahisi kwenye ujasusi tunasema kupeleleza pale, kwa sababu ni watu ambao wanaingiliana kila kitu.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo anachokifanya Putin ni kumzuia Ukraine asiende kwa wale ili nchi yake iwe salama. Yaani leo rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, yeye kama amiri jeshi mkuu hawezi kukubali Zanzibar isiwe salama, yaani Zanzibar ivamiwe na maadui ambao ni maadui wa Tanzania bara, kwa sababu automatic Zanzibar isipokuwa salama, Tanzania bara haiwezi kuwa salama.
Mm. Mm.
Ndicho ambacho kipo kwa Urusi na Ukraine. Ukraine isipokuwa salama kwa Urusi, Urusi haiwezi kuwa salama. Zanzibar isipokuwa salama kwa Tanzania bara, Tanzania bara haiwezi kuwa salama.
Mm.
Ni kanuni ya kijasusi ambayo kila mtu anaifahamu.
Yaani ukipata nafasi ya kumshauri Zelensky, Zeleboy, yani pap pap ukakutana naye hapa.
Na Zeleboy.
Oya. Utamwambia nini?
Kula ma advice haya.
Ma advice utamwambia nini yani?
Kwanza aliingia mkenge kuingiza nchi yake vitani
Mm.
Yeah.
kwa sababu ya Marekani ya Biden, kwa sababu Marekani wamemgeuka.
Ndio.
Yaani Marekani ni ile ile, ila ujio wa marais wawili tofauti wakati vita inaendelea umebadilisha sera na mtazamo.
Mm. Kinyongo. Mm.
Biden alikuwa anatoa pesa kuisupport Ukraine, Trump amegoma. Kwa mimi ningemwambia kwanza arekebishe mahusiano yake ya kidiplomasia kati yake na Trump.
Mm.
Yaani Zelensky arudi nyuma, amwombe msamaha Trump na kitu ambacho tayari amekwisha kukifanya.
Ndio.
Arekebishe mahusiano cha kwanza, kwa sababu Marekani ndio mfadhili mkuu wa vita vile, na bila yeye Ukraine hawezi kutoboa hata sekunde moja.
Mm. Mhm.
Cha pili, akubali mazungumzo ya amani yashirikishwe Urusi na Marekani bila yeye Ukraine, kwa sababu hata hivi vita walivyoanzisha ni Urusi na Marekani kupitia tu mgongo wa Ukraine.
Mm. Mm.
Tatu, akubali madini yake yachukuliwe na Marekani ili kulipa fidia, kwa sababu hakuna namna.
Mhm.
Kuna namna
Nne na mwisho, akubali vita imalizike ili arudi tena kuijenga nchi
Yaani
kujipanga upya.
yake upya ambayo imeharibika kweli kweli. Hayo ndo mambo ya msingi. Au Sikawa unaonaje? Kwa sababu Sikawa unaweza ukasema labda aendelee kupigana, aendelee kuaminiana na viongozi wa Ulaya,
eh, anajikuta ana nguvu.
Unajua
Labda
kwamba Ulaya watamsaidia kuliko Marekani.
kama ambavyo nimezungumza awali, bado mimi nani yangu iko pale pale kwamba anachokifanya Zelensky ni kwenda kuwaomba wale tunasema marafiki wa Marekani ambao wapo kwenye jumuiya moja, wambembelezee Marekani.
eh. Mm. Mm. Mm.
Sawa, ameenda juzi Uingereza, bado ni kwenda kutaka maridhiano na Marekani.
Mm.
Lakini Marekani pia ni moja kati ya mambo ambayo yako wazi, hawezi kukubali kurudi nyuma asitake kile anachokitaka Ukraine. Sawa, anataka madini.
Mhm.
Marekani hawezi kukubali kwamba eti zile fedha alizokuwa anazitoa amezitoa kwa hisani.
Ziende bure bure, yani awe.
Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Hawezi kukubali. Lakini pia Marekani akifanya hivyo anakaribisha uadui baina yake na Urusi. Si umeelewa vizuri?
Alafu ni maswaiba.
Mhm.
Yes. Kwa hiyo moja kati ya mambo ambayo Zelensky anatakiwa kuyatazama sana, kwanza yeye yuko katikati kati ya vita ya watu wawili.
Mm.
Marekani na Urusi hawajawahi kuwa marafiki. Si umeelewa vizuri?
Mhm.
Urafiki huu umekuja ni baina ya watu.
Okay.
Si umeelewa vizuri?
Mm.
Kwamba viongozi wa ile nchi ndio umesababisha huu urafiki ambao tunauona sasa hivi. Lakini kilichopo cha moja kwa moja ni Marekani anamchapa Ukraine, Urusi anamchapa Ukraine. Yaani ni vita vya Marekani na Ukraine kwa kupitia Urusi, kwa sababu Marekani anataka kuchukua mali za Ukraine.
Mm.
The same Urusi anataka kile kile ambacho kinatakiwa Marekani. Lakini vile vile kwenye hali ya kawaida kabisa unaendelea kuwaumiza wananchi wako. Takriban zaidi ya miaka 4 sasa hii vita inaendelea, ambayo kwa namna moja ama nyingine ana uwezo wa kustep down, akarudi nyuma akasema sawa, makubaliano yote yalikuwa ni haya na Biden, na Biden ameondoka, bado mkataba upo kwa sababu ni mkataba wa nchi, mimi nakupa ambacho wewe unakihitaji.
Mm. Mm.
Lakini nikwambie tu kitu kimoja, hata kama leo Ukraine atakubaliana na issue ambayo Marekani anaitaka, Marekani hawezi kumsupport Ukraine dhidi ya Urusi.
Mm.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Hata kama leo atakubaliana hicho kitu, ambacho anatakiwa kukifanya sasa ni kulipa kile ambacho anatakiwa kulipa kwa Marekani, halafu baadaye amuombe sasa Marekani aongee na Urusi wasitishe vita na Urusi achukue anachokitaka upande wa Ukraine.
Mm. Mhm.
Baada ya hapo yeye arudi nyuma, wananchi sasa wawe na amani, nchi iwe na utulivu, aanze kuijenga nchi taratibu, kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa Urusi kuacha kupambana na Ukraine kwa sababu ambazo Zungu amezungumza, sababu ambazo tumezungumza hapa kwa kina, kwamba sababu za kiusalama, sababu za kiuchumi na sababu zote ambazo Urusi inatakiwa kuzifanya kwa sababu ya ile nchi.
Mhm. Waanze upya. Mm.
Mi nadhani hapo hapo alipomaliza Skawa, watu wa TX watupeleke kwenye matangazo mafupi, alafu mara baada ya hapo tutarudi kuendelea kuweka mambo sawa, tukiendelea kuchambua hiki ambacho kimejiri, maana ilikuwa ni taarifa kubwa kwelikweli pale Trump na Zelensky kuonekana mtukati.
Yeah, of course. Hey, bwana.
Pale mtukati ujue.
Lakini mtu
Alikuwa na JD Vance, makamu wa rais wa Marekani.
kuna kibonzo kimoja kimetengenezwa lakini na ngoja
Kwa hiyo kianze kibonzo, kianze matangazo.
Tunaenda kwenye matangazo ya biashara
Aya.
mimi sijaenda huko bado.
kabila.
Aya.
Sijaenda bado kwenye kibonzo.
Aya. Ehe, ehe.
Nataka nikusimulie kitu.
Anza kuwachanganya.
Ah, maswali yanaulizwa.
Kuna kibonzo kimoja, nafikiri hicho kibonzo tutakitazama kesho.
Kesho
Mm.
Kinaonyesha namna ambavyo Zelensky alikasirika.
kamchapa Trump.
Ila ni AI wametengeneza. Sio
Eh,
Nikadhani cha leo
uhalisia.
eh.
kinaonyesha Putin akiwa anaangalia malumbano ya Zelensky na yeye inavyokuwa.
Kabla ya kwenda kupata matangazo mafupi, tuko kwenye kampeni yetu ya Taji la Mwanamke jamani, kuelekea tarehe 8, siku ya mwanamke duniani. Sisi kama ST Bongo Morning Bantu tunakwambia ongeza mwendo kwa kile ambacho unakifanya wewe kama mwanamke. Hakikisha una hatua ya mbele zaidi kuweza kufikia kile ambacho unakifanya.
Morning Bantu.